Inakuweje?
Salama kabisa.
Shwari kabisa. Vipi bapo? Shwari.
Kwema.
Inakuweje?
Kwema Ngajilo.
Shwari. Mambo vipi? Salama wazee.
Hapa safi kabisa.
Vipi?
Vijana wako tuna kero hapa.
Aha, sawa. Sawa.
Kama utaweza kusaidia.
Haya.
Vijana wako hapa tuna kero kama bodaboda hapa. Kama sasa hivi hapo unapoona tumekaa jua linatuwakia, hatuna banda hapa. Tulikuwa tunahitaji kupiga banda lakini hela zetu hazijafikia kiwango cha kupiga banda. Tulikuwa tunahitaji kupiga banda hapo, kupiga mpaka kule mabanda hapa. Kutoka pale kutoka huku mbele. Yaani maana yake basi tumwage hapa tuje mpaka huku. Vijana wako tunarudi kukaa hapa jua linatuwakia. Hapo kero ya pili. Vijana wengi tulikuwa tunashiriki michezo ya mpira pale Ngome. Kwa naomba kama unaweza kutatua tatizo la uwanja wa Ngome. Sasa hivi kuna ligi inaendelea pale ya Semtema Ndondo Cup. Tunacheza uwanja nusu, uwanja umekata kutokana na vyoo vile vilivyojengwa uwanjani. Kama utaweza kutusaidia kurekebisha uwanja pia wa Ngome. Sasa hivi kuna ligi inaendelea, hata leo kuna mechi zinaendelea pale Semtema Ndondo Cup, lakini tunacheza uwanja nusu. Takriban timu ziko 8 zinazoshiriki. Mpaka leo mechi inaenda mechi ya 4. Uwanja bado tunatumia uwanja huko nusu. Tulipewa ruhusa,
Kwa nini wanang'ang'ania uwanja ule? Kwa nini wasiende Kihesa?
tumeweka vile kwa ajili ya kutatua uwanja ule pale, kwa sababu vijana wengi wa Semtema wanapenda kutumia uwanja ule pale, na Kihesa nao wana timu yao ambao wanapenda kutumia uwanja wao wa Kihesa. Kwa hiyo timu ziko mbili tofauti, kusema tuweze kutumia uwanja mmoja uongo, kwa sababu wengi tulikuwa tunatumia uwanja wa Semtema na Kihesa kwenye mashindano mbalimbali. Tuliweza kujengewa vyoo pale, tukashindwa kutumia uwanja, tumeamua kuweka hiyo ligi. Tumepewa ruhusa ya kubomoa vyoo vile vya chini ili uwanja uweze kutanuka huku juu, kule huku chini uweze kuwa mkubwa kwa chini. Sasa tunashindwa kubomoa kile choo kutokana na kuwa tutaanzaje kubomoa. Tulimwaga kifusi mpaka kimeganda.
Kile kiwanja si wanahamishia sehemu nyingine?
Kile kifusi mpaka kimeganda. Tulijitahidi tukachanga hela tukaweza kusogeza kile kifusi, sasa hizi kimeganda, hatuwezi tena kukitoa. Kushinda watu wa mtaani. Kero zetu ni hizo tu mheshimiwa, na maana cha muhimu banda zaidi hapo.
Basi hilo tulipokee, lile la kule Ngome tulipokee, tukalifanyie kazi kwanza, kwa sababu linahitaji sana utaalamu na kujilizisha mipaka, mambo ya shule, waseme mipaka yao, waseme kwa nini yani option yao ni ipi. Maana mimi mara ya mwisho nimeongea nao wamesema wana eneo lingine wanalohamishia kiwanja, sio pale.
Ndio lile lile tumeambiwa tubomoe choo cha chini kile, yani uwanja usogee chini. Tumepewa ruhusa ya kubomoa choo cha chini. Sasa tutaanzaje kubomoa? Ndio hapo.
Sasa tutafanya hiyo kazi ya kufuatilia hilo, tulipokee, tulifanyie kazi. Ila hili la hapa ilitaka tu, huyu si ndio mwenyekiti?
Mwenyekiti hapa ndio wa chama wa tawi, lakini wa bodaboda
Si ndio mwenyekiti wewe? Wa chama, wa serikali. Nilichotaka mjilizishe kama eneo hili mmepewa kwa ajili ya kuweka ibati, kwa sababu hapa kuna mradi wa TANESCO, msije mkaweka mkagombana na TANESCO.
tulipewa ruhusa ya kuweka nguzo pale, maana yake tumwage hapo.
Maana mkiweka hapa hata mbunge akiwasaidia itakuwa kesi ya mbunge na TANESCO, sio yenu. Ndio maana lazima tujilizishe kufuata taratibu. Nyie tafuteni eneo, hata likiwa kule, nyie tafuteni eneo, sawa? Mjichange, hata mwe na mirunda, mpige kenchi. Mimi hata bati nitawapa, bati nitatoa mimi, sawa bwana? Kwa sababu bati ngapi kuweka kibanda tu hivi Nyie ila shughulikeni na eneo liwe halali. Tuwe na eneo halali ili tusivunje sheria na taratibu za mtaa. Ongeeni na mwenyekiti wa mtaa awaonyeshe eneo la kuweka banda lenu, ili mkiweka pia liwe la kudumu. Sio tunaweka tunatumia juhudi afu kesho wanakuja wanavunja. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nakuomba hilo nimelipokea, ila kwa mtazamo huo. Ombeni mpate kibali, kazi ya kwanza. Kwa baba tumepewa hapa, mpaka wetu ni pale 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 pale. La pili, jichangeni wenyewe, anzeni kuweka kenchi. Wekeni miti juu tujue linaishia wapi. Hapo mjitahidi liende juu kidogo. Kuna sehemu mimi nimewatengenezea, yani nilazimika tu kuweka bati kwa sababu wameweka kafupi hadi kuingia tu inabidi uiname hivi. Sasa hayo mambo ya kizamani. Siku hizi tunajenga majengo marefu.
Sawa sawa.
Weka jengo nani miti mirefu, kenchi ishone juu, mimi nitakuja kuwafunikia bati.
Sawa.
Mkimaliza tu njooni mchukue bati.
Sawa.
Sawa eh?
Na hiyo
Wala msipate tabu, mwambieni kiongozi wenu wa shule hapo chap.
sawa sawa. Tusaidie na swala la uwanja, yani ile ndio linaumiza sana lile.
Tunamaliza.
Kwa sababu vijana wengi wa Semtema wanapenda kutumia Semtema ina vijana wengi sana wanatumia ule uwanja, wanacheza sana Na mimi ni mmoja wapo, yaani uwanja ule tunaomba.
Sawa. Sasa ule tumepokea, tutaenda kufanyia kazi na diwani yuko hapa. Sasa huyu ndio mwenye kazi yake haswa, kwa sababu anayajua mipaka ile, anajua mgogoro ulioko pale, yeye atakuwa kukimbizana na jambo lile. Na tumesema migogoro hii midogo midogo ndani ya siku 100 tukiingia iwe imeisha. Kwa sababu tarehe 29 sio mbali. Mkipiga kura tu tutakuwa na siku 100 kutoka pale za kumalizana na kero ndogo ndogo, ili tupate muda wa kukimbizana na kero kubwa kubwa kuanzia mwezi wa 4 kule. Kati ya mwezi huu mpaka wa 3 tu tunashughulika na vitu vidogo ili watu waendelee na shughuli zao. Alafu mwezi wa 4 tuanze kushughulika na mambo haya makubwa sasa ya mabarabara, mabypass, madini, au sio bwana? Kwa hiyo nimeyapokea na tunashukuru kwa ajili ya hilo. Diwani, omba kula.
Jamani, kabla hamjasema swala la uwanja, mimi ninachotaka kumwambia, yani Ngome hatuna uwanja, yani tuseme tu hatuna uwanja na tunahitaji sana uwanja. Nimetoka kumwambia kwenye gari, mmenisaidia sana kuja kusema tena hapa. Huyu ni msikivu sana, nafahamu hilo. Tutakuja tuweke kikao kikubwa hapa. Kuna wazee, baadhi ya wazee wetu, kuna wazee jana tulikuwa na msiba hapo, wameniita kule makaburini, wakaniambia swala la uwanja. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambalo lipo hapa. Mimi niombeni tarehe 29 tukipe kula Chama cha Mapinduzi, tumpe Samia, tumpe ndugu yangu Ngajilo, nipe na mimi Kabelege, tuje tufanye haya ambayo mnaelekeza.
Hilo limeisha.
Asante sana, nawashukuru sana,
Na mtacheza sana michezo, mtacheza sana. Hilo linaeleweka, mtacheza sana.
Wanangu, naombeni kura kwa ajili ya mbunge wetu Ngafadhili Ngajilo. Naombeni kura kwa ajili ya Kabelege, naombeni kura kwa ajili ya rais wetu Samia.
Hilo limeisha.
Haya, asanteni, mturuhusu tuende sasa.
Najua nyinyi watoto wa
Asanteni sana.
asante sana. Asante.